Uwezo wa anga za juu wa Urusi umeripoti kuzuia ndege zisizo na rubani za Ukraine kuelekea juu ya mikoa kadhaa nchini Urusi, ambapo mamlaka za eneo hilo zimeripoti majeraha mengi miongoni mwa raia pamoja na uharibifu wa nyumba na miundombinu mingine katika nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Moscow imesema Alhamisi asubuhi ya kwamba Ukraine ilijaribu kufanya mashambulizi ya kigaidi katika eneo la Urusi kwa kutumia RM-70 Vampire nyingi za kurusha mfumo wa roketi na ndege zisizo na rubani. Maafisa walisema kuwa mifumo ya ulinzi wa anga iliangusha projectile 15 na ndege moja isiyo na rubani juu ya mkoa wa Belgorod na nyingine mbili UAVs ziliharibiwa juu ya mkoa wa Bryansk na tatu juu ya mkoa wa Kursk huko nchini Urusi. Takribani watu wanane akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 11 alijeruhiwa huko Belgorod kutokana na mgomo huo, Vyacheslav Gladkov ambaye ni gavana wa eneo hilo alisema kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Makumi ya nyumba za kuishi katika majengo mengi ya ghorofa na nyumba ya kibinafsi ziliharibiwa katika mji wa Belgorod, na afisa huyo alisema baadhi ya majengo hayo yalikumbwa na maafa ya moja kwa moja. Mkoa huo wa mpakani ulilengwa mara nyingi na mamlaka ikitoa taarifa za uvamizi wa ndege katika hafla tatu tofauti usiku kucha. Kwa sababu ya mifereji ya juu zaidi, nyumba na magari vimeharibiwa katika kijiji cha Dubovoe. Kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka Ukraine na Urusi vimeripoti kuwa shirika la usalama wa taifa la Ukraine limeshambulia mabohari mawili ya mafuta katika eneo la Krasnodar Krai huko nchini Urusi siku ya leo Mei 9. Shirika la usalama wa taifa la Ukraine lilizindua shambulio la kufanikiwa kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani katika mabohari ya mafuta katika kijiji cha Kurovinka mkoa wa Krasnodar Krai huko nchini Urusi. Bohari za mafuta zilizoharibiwa katika shambulio hilo zinaripotiwa kuhamisha pointi kwa ajili ya ugavi wa mafuta ya majeshi ya Urusi yaliyojaa eneo la Crimea lililonyakuliwa. Imeelezwa kuwa SBU itaendelea kupunguza uwezo wa Urusi kiuchumi na vifaa kwa ajili ya vita. Makao makuu ya utendaji ya Krasnodar Krai yenyewe yalidai hapo awali ya kwamba ndege sita zisizo na rubani zilishambulia bohari la mafuta mjini Yarovinka. Kwa mujibu wa mamlaka za Urusi, shambulio hilo lilisababisha moto na kuharibu sehemu za kituo hicho na hakuna majeruhi walioripotiwa kutokana na shambulizi hilo. Pia moto huo ulidaiwa kuzimwa mwendo wa saa 1:40 asubuhi saa za huko. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha msururu wa mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani yaliyolenga kuharibu sekta mafuta nchini Urusi msimu huu wa machipuko, ambapo shambulio la kiwango kikubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Urusi Aprili 20 linaripotiwa kuanzisha moto kwenye tanki la kuhifadhi mafuta huko Smolensk Oblast. Migomo dhidi ya miradi ya nishati ya Urusi imesababisha uchambuzi kutoka kwa Marekani, ambapo maafisa ambao wameweka wazi kuwa Washington haiungi mkono mashambulizi ya Ukraine kwenye vituo vya kusafisha mafuta, wakitaja hofu kuwa inaweza kutishia soko la nishati duniani. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye alidai ya kuwa Kiev ina haki ya kutumia silaha zake kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya vituo vya mafuta vya nchi ya Urusi. Kwa siku za hivi karibuni, mashambulizi mengi ya Ukraine mara nyingi yamekuwa yakilenga viwanda vya mafuta vya Urusi, wakati jeshi la Urusi nalo limekuwa likilenga hasa viwanda vya nishati vya Ukraine. Japo Urusi mara nyingi imeonekana kufanya operesheni zake kila siku katika baadhi ya maeneo ya Ukraine, hasa maeneo yaliyo karibu na mipaka ya nchi yake. Taarifa zaidi zaidi kufikia, hakikisha tumebonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe hapa hapa JMTV. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.